Mtu mmoja anayedhaniwa kuwa ni mlinzi wa maduka yaliyopo katika eneo la Msalala Road mjini Geita ameuawa na watu wasiojulikana na kukutwa amekatwa kidole cha pili cha mwisho wa mkono wa kushoto. Wakazi wa eneo hilo wameiomba serikali na jeshi la polisi kuimarisha doria mara kwa mara kwa kuwa vitendo vya mauaji bado ni tatizo katika eneo hilo. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia anayo taarifa kamili.
Ambapo tukio la mauaji yametokea usiku wa kuamkia leo, ambapo mtu mmoja ameuawa na matukio ya mauaji yanatokea mara kwa mara katika mji huu wa Geita. Wananchi wakawa na kilio kuhusiana na mauaji haya.
Watu wanachinjwa kama ng'ombe, wanazidi kuchinjwa. Naomba serikali tutetee, izidi kufuatilia ni nini kinachofanyika, waelewe taratibu. Halafu katika ulinzi waangalie maaskari wanafanya patrol, wanakuwa wanafanya patrol sehemu gani, wao wanafuatilia sehemu mbalimbali. Hili linatuliza wananchi.
Tunasikitika sana kweli tunavyoona binadamu tunachinjwa kama ng'ombe, msemo wa watu. Halafu vile vile serikali kweli haiongezi nguvu kufuatilia ni kitu gani ambacho kinachokuwa kinauawa, watu wanafanya mauaji. Tunaomba serikali ijaribu kutuangalia na iongeze nguvu pia zaidi. Nadhani tukio la pili Msalala Road, Nyankumbu, Mbugani hapo katikati, leo hii imetokea Msalala Road.
Waongeze ulinzi ndani kwetu, maana hii sio tukio moja kwa wananchi, matukio mengi kila siku ishazoeleka sasa. Sasa hatujui kesho ni sehemu gani. Naona kuuza zimejazana maaskari mgodini, lakini kama ulinzi, kama tukio limetokea la kwanza, la pili, la tatu, wakaweka ulinzi, ingekuwa swala imeshapatikana ufumbuzi.
Cha kustaajabisha, mmoja wa watumishi wa maduka yaliyovamiwa akabainisha kilichoibiwa.
Baada ya kuja hapa, nimekuja nikafungua kuangalia vitu vilivyoibiwa, ni sigara tu ndio hizo zile pakiti mbili.
Mwenyekiti wa mtaa wa Msalala Road anaelezea jinsi marehemu alivyokutwa baada ya kuuawa.
Kwenye kipande cha gunia amelala chali, anaonekana amevuja damu sehemu za puani, lakini kidole chake cha mkono wa kushoto, kidole cha pili toka mwisho kimekatwa. Unaona? Mimi nasema tunaweza tukasema ni imani ya kishirikina, lakini kuna watu wanataka kujificha kwenye imani ya kishirikina ili upelelezi wa kipolisi uwe mgumu.
Na hapa akatoa wito
katika masuala mazima ya kujilinda, wananchi wajilinde, kwa maana ya kwamba ziwepo taarifa za pale tukio linapotokea, lakini pia vikosi vya sungusungu viimarishwe, kwa maana tuviimarishe sisi pamoja na wananchi, na wananchi watukubalie, ili mwisho wa siku angalau swala la ulinzi liwe ni swala la jamii nzima na jeshi la polisi.
Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.